Anza kuambia Reverend Peter Thiong'o, nimeokoka, Yesu ni Bwana, mchungaji, nampenda Kristo. And let me tell you, I love Jesus indeed. I feel like I cannot afford to have breathe without Jesus. Hallelujah. So ninatamani sana kumjua zaidi na kutulia kwa wema wake zaidi. Nataka ufungue pamoja na mimi in the book of First Corinthians. Nirudie tena, the topic is njia ambazo tunastahili kupitia tunapoenda kula mwili wa Kristo na njia ambazo hatustahili kuipitia wakati tunapoula mwili wa Kristo na damu ya Kristo. First Corinthians, Kiswahili sanifu tafadhali, 11 nisomewe 20, 27 first. 27 na pia NIV ujiandae. Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 27.
Tutasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:27. Nasema, basi kila aulaye mkate huo au kuikunywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na ya damu ya Bwana.
Isivyo stahili. Underline there. NIV.
NIV version, 1 Corinthians chapter 11 and verse 21, 27. And it says, "So then, whoever eats the bread or drink the cup of the Lord in an unworthy manner will be guilty of sinning against the body and the blood of the Lord."
Jesus. Thank you. So, ikiwa mtu ambaye hajafanya maandalishi kamili ataula mwili wa Yesu na kikombe cha Yesu, basi kuna hukumu katika maisha yake. Kuna hukumu ya mwisho na kuna hukumu katika maisha haya ya mwili tunayoishi. Haleluya. Kwa hivyo we need to be very careful when we are heading to eat the body of Christ, the body of Jesus Christ and the blood. Tunahitaji kuwa makini sana. Kuna mtu anauliza ni mtu yupi anastahili kula? Haleluya. Na elekea hapo chini nikueleze ni mtu aina gani anastahili kula mkate, ni mtu aina gani anastahili kula mkate wa Bwana. Haleluya. Sababu kula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu ni dhabihu. Haleluya. Ni dhabihu. Na ni dhabihu ambalo limeanzishwa na Kristo mwenyewe, ili tunapoula mwili wake na damu yake tupate strength ya kushinda majaribio na kupiga vita na kufika kukamilika tukiwa waaminifu. Na hii ni ibada ambayo Kristo alianzisha mwenyewe, na ni ibada ya kustrengthen wa Kristo, na ni ibada muhimu kwa maisha ya Wakristo. Kwa hivyo ni ibada inastahili kurudukiwa heshima maradufu. Haleluya. Ni ibada inastahili maandalishi kamili. Ni ibada inastahili uwe tayari kabisa. Haleluya. Na ndiposa tunatakana tufunzwe, ndiposa tuelewe ni nani anastahili kuula mwili wa Yesu na damu yake, na ni nani asiyestahili kuula mwili wa Yesu na kunywa damu yake, ili tusije tukatengeneza nafasi ya hukumu kwa maisha yetu ya kesho na tukajitia katika matatizo kupitia jambo hili la dhabihu la kula mwili wa Yesu na kunywa damu yake. Angalia 28 Kiswahili na 29 na 30. Ikiwezekana tusomee mpaka 30 hapo 30. Endelea.
Tutasoma Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 27 mpaka 33.
33. 28.
28 mpaka 33. Nasema, lakini mtu ajihoji mwenyewe
Mtu ajihoji mwenyewe.
na hivyo aule mkate na kunywa kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, nafsi yake, kwa kutokupambanua ule mwili.
Hukumu ya
Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tumejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa. Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mkate mkule, mgojaneni.
Haleluya. NIV.
NIV version. 1 Corinthians 11:28 inasema, everyone ought to examine themselves before they eat of the bread and drink from the cup. 29. For those who eat and drink without discerning the body of Christ eat and drink judgment
Without discerning the body of
Christ. Eat and drink judgment on themselves. 30. That is why many among you are weak and ill, and a number of you have fallen asleep. 31.
Kumekufa watu.
But if we were more discerning with regard to ourselves, we would not come under such judgment. 32. Nevertheless, when we are judged in this way by the Lord, we are being disciplined so that we will not be finally condemned with the world.
Haleluya. Inampasa mtu ajichunguze mwenyewe kabla ya kula mkate na kukinywa kikombe. Ajichunguze. Haleluya. This is a personal area. Ujichunguze. Na Yesu alisema the great law, it is love your neighbor as you love yourself. Ujichunguze kama uko katika mazingira ya kupendana, na ujichunguze kama uko katika mazingira ya chuki na fitina. Haleluya. Ujichunguze mwenyewe, sababu hukumu inayokuja hapa ni hukumu yako, sio ya kanisa. Ni hukumu yako mwenyewe. Utapata hukumu yako mwenyewe. Haleluya. Na siku hiyo ambayo tutakuwa na ibada hiyo, tutafunzwa umuhimu wa kuutumia mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo. 29 inasema hivi: kwa maana mtu yeyote alaye na kukinywa pasipo kutambua mwili wa Bwana hula na kunywa hukumu juu yake mwenyewe. Huu ni mtu ambaye hajaokoka, mtu hajajua the body of Christ, hajajuana na Injili, hajajuana na kanisa, hajamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Akitumia mwili wa Yesu na kikombe hiki, anatengeneza ibada ya hukumu katika maisha yake hapa duniani na baada ya maisha haya. 30. Kwa maana mtu yeyote alaye hii ndiyo sababu wengi miongoni mwenu ni wagonjwa, underline there, na dhaifu, na wengine wenu hata wamekufa. Haleluya. Paulo akiandikia kanisa la Korintho kwenye sehemu Aliwahatarisha sababu alijua matatizo ambao wamepitia. Kuna watu walikula mkate wakiwa hawajamwamini Kristo na wakakinywa kikombe wakiwa hawajamwamini Kristo, na wengi wakapooza, wengine wakagonjeka magonjwa isiyo na tiba, na wengine wakafa. Akaona ni vyema awahatarishe. Ni vizuri kila mtu ajuane na Kristo vizuri, na kila mmoja muamini Kristo na awe sehemu ya mwili wa Kristo. Sababu ya kwanza ya kikombe ni unity, togetherness. Hii ndiyo ibada ambayo Kristo alitoa na mitume wakiwa ushirika. Haleluya. Na kikombe na mwili wa Yesu huleta togetherness in the worship, na inaleta uhusiano kati yetu na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa inastahili yule mtu akuwa ameokoka, amejuana na Kristo na amekuwa sehemu ya kanisa. Hayuko nje ya kanisa, ni sehemu ya kanisa. Kabla hajakula mkate anastahili kuwa, hajakula mwili wa Yesu na damu ya Kristo anastahili kuwa na hizo qualification. Sababu kunao walikula katika Korintho ambao walikuwa hawajatekeleza mambo haya. Wengine wakagonjeka, wengine wakafa na wengine wakapooza, sababu walikimbilia tu kula. Ukienda pale chini utasikia akiwaambia kwamba mtu akule chakula kwake nyumbani, sababu hii ni mwili wa Yesu na damu yake, sio chakula. Ni ibada ya ushirika wa agano ya Kristo na kanisa lake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndiposa hata nami kuna muda umepita mkubwa sana ambao sikuruhusu ibada hii kufanyika, sababu hatukukomaa kufika kiwango kile. Haleluya. Lakini kwa sasa tumekomaa, tumefika kiwango kile. Na ninataka kuamini na wewe kwamba kwa miaka yote 10 God's Command imekuwa pale. Hakuna wakati tumefunga 42 days. Is that true?
Yes.
Tumekuwa tukifunga 21, tunafunga 14, tunafunga 10 days, you remember?
Yes.
But this time round hatuko mahali tulikuwa.
Amen.
Mungu ametuinua na kutupeleka kiwango kingine.
Amen.
Na ndio sababu mwaka huu wa 2023 ambao ni mwaka umejaa neema ya Mungu. Namba 3 ni namba ya neema, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeingia kwa kiwango kingine spiritual, kwamba maombi yetu yameenda kiwango kingine na pia ibada zetu zimeenda kiwango kingine.
Amen.
Na ninakuomba usikize jambo hili na umakini sana, sababu utahitaji kujiandaa kukamilifu. Na wakati ule nasema mambo ya kujiandaa, sio mambo na kuokoka pekee. Unaweza kuwa umeokoka na uko kanisani, lakini kuna watu umebeba, una moyo mzito. Ukiwa hujasamehea, Biblia inatuambia kwamba ikifika ni wakati wa sadaka na ufike hapa mbele ukumbuke kuna ndugu yako hamjapatana, uiweke sadaka yako kando, ukimbie mpatane, then uje ukamilishe ibada yako. Kula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu ni ibada, mpendwa Mkristo. Na kwa sababu ni ibada, inastahili maandalishi makamilifu, sababu ni ibada ya muhimu sana kwa Mkristo. Sababu kula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu, ya kwanza amesema fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Ya pili, fanyeni hivi kwa umoja kati yenu na mimi. Kwa hivyo tunaweza kudhibitika tuna ushirika na Kristo Yesu Kupitia ibada hii tunaweza kudhihirika kwamba Yesu ndiye anaishi ndani yetu, nasi tunaishi ndani yake Yesu kupitia ibada hii. Ibada hii ina ukamilifu wa Ukristiano. Haleluya!
Amen.
Na ni ibada muhimu. Kwa hivyo ni vizuri Mkristo fahamu kwamba utajiandaa na kusamehea, utajiandaa na kufungua wale uliofunga moyoni, utajiandaa hata na kuachia watu mambo ya kwako uliyowadai. Itakuwa utukufu kwako mbele za Mungu ikiwa utachukua kuhatarisha sababu ya ibada ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Itakuwa muhimu, na ndiposa ibada hii tunaifanya wakati ambapo tuko katika mfungo kula na kunywa. Kwa nini? Tuweze kuwa tumejitakasa ama tumetakaswa na neema hiyo ya kutosha. Tumefinyilia mwili na tamaa zake na tumeshuka miguuni pa Bwana kwa kumsihi na kuomba na kunyenyekea, sababu twapenda kunyenyekea, lakini tushaijipata tukiwa katika hali ya kulemewa na kunyenyekea, especially wakati umeshiba na wakati mambo yako iko mazuri.
Amen. Yes.
Kuna wakati ushaiongea ukanena dhuluma kwa maisha ya mtu just because you have money in your pocket and your stomach is full. Is that true?
Yes.
Tushaijipata tunashindwa kucontrol maisha yetu sababu tumeshiba, but wakati ule tumefunga tuna hali ya kunyenyekea, sababu always mwili ukiisha nguvu unakufanya kuwa mtu mnyenyekevu. Haleluya!
Mm.
Na tunatafuta unyenyekevu mbele zake Mungu kwa njia inayowezekana ili tuwe wanyenyekevu mbele zake Mungu, because humbleness brings presence of the Lord.
Amen.
Pride brings presence of the Satan. Kiburi hukaribisha uso wa shetani. Kiburi hulete matusi, matusi hulete vita, vita humwaga damu, shetani hushangilia kwa haya. Unyenyekevu unalete soft language. Unyenyekevu unalete good understanding. Unyenyekevu unaleta listening, because listening is very important for child of the Lord.
Amen.
Sometimes you think that speaking is important, but let me tell you, listening for the child of the kingdom, listening is so good than speaking. And be careful in your life of Christianity. Be good listener. No, don't rush to speak. Sometimes when you speak more and your stomach is full, you can speak out of your will. And you can speak out of will of God. Unaweza kudhulumu watu, unaweza kujeruhi watu kwa maneno yako ukiwa umeshiba. Lakini mtu mwenye ndani mnyenyekevu wakati wote anaweza kuokoa na anaweza kukomboa kwa maneno. I know you agree with me.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
And I know you understand what I'm telling you.
Yes.
That when you have grace of humbleness, even the tone is so cool. Sauti na sauti ya mtu ameshiba, si unajua vile inakuwa wide na inakuwa arrogant.
Yes. Mm.
Unapata mtu anajibu bila kujali, huyo ni mtu ameshiba. Haleluya, jina la Bwana liinuliwe.
Amen. Amen.
Basi kama Wakristo, kwa ibada ya kula mwili wa Yesu na kwa ibada ya kunywa kikombe cha damu ya Yesu, ni vizuri tujihadhari sana, tusije tukajiwekea hukumu ya maisha yetu, tusije tukaweka magonjwa na udhaifu maishani mwetu, tusije tukaangamia. Haleluya.
Amen.
And let me tell you, pamoja na kuwa Mungu ana baraka mingi sana anaenda kuachilia maishani mwetu, na hakika ukweli ni kwamba tutabarikiwa, sababu hata hapa tuliko sio penye tulikuwa. Ni vyema nikuhatarishe, ng'ang'ana na kunyenyekea kila wakati. Msungu akiwa amejawa na roho ya usungu alisema, when game is too, think Me, I want to tell you, when your stomach is full, think twice.
Good. Twice. Twice.
Hallelujah.
Amen.
Maamuzi ya mtu ameshiba na maamuzi ya mtu ako njaa yako tofauti.
Yes.
Sababu maamuzi ya mtu ameshiba hayana neema, na maamuzi ya mtu ako njaa yana neema na wokovu.
Yes. Amen.
And that's why Yesu alijivika kudhulumiwa ili alete neema. Kama angeruhusu kudhulumiwa na adhulumike vilivyo, angeweza kuachilia kikombe cha wokovu juu ya maisha yangu na yako.
Amen.
Today we are worshiping under that grace because somebody sacrificed their self. Hallelujah.
Amen.
Na vile tunavyoishi ni vyema tujihadhari wakati ule tumeshiba na wakati ule tumebarikiwa. Tafuta kunyenyekea, himiza mwili wako na moyo wako kunyenyekea throughout, that you may become a good product in the house of the Lord. Because me and you, all of us, we are based in the house of the Lord, and we have duties to deliver in front of the people of God and in front of the house of the Lord. We have duties. We need to be careful how we speak, how we do it, how we deliver, how we care. We need to be very careful. Na jinsi hii tunapoenda katika dhabihu hii, ni vyema tujiandae vizuri, tusije tukaburumu maisha yetu kwa kutofahamu. Haleluya.
Amen.
Tuangalie mstari wa 30. Hii ndiyo sababu wengi miongoni mwenu ni okay, tumesoma hiyo 31. Lakini kama tungejichunguza wenyewe tusingehukumiwa. Tusingehukumiwa. 32. Tena allow me to repeat, sorry, 32. Tunapohukumiwa na Bwana tunaibishwa ili tusije tukahukumiwa pamoja na ulimwengu. Haleluya. Maana yake nini? Ikiwa utatenda kinyume kile na upate adhabu ukiwa hapa duniani, aidha ya kukosa, kugonjeka ama pigo lingine lolote, Bwana anakuhukumu mapema ama unapata adhabu ile ili urekebike, usije ukahukumiwa pamoja na watu wa dunia ambao wamfahamu Kristo wakati wa mwisho. Sababu every day Mungu anatutazama tumrudie. Every day Mungu anatamani tumrudie.
Amen.
Every day Mungu anatamani turudi kwenye nyayo zake.
Amen.
Let us be born again indeed. Let us come out of pretending and testifying Christ when it's not our Lord and Master in our life. So hii kafara ya kula mwili wa Kunywa damu ya Kristo. Ni kafara ambayo ni nguzo katika Ukristo. Is a pillar in a Christianity life. Whoever take the body of Christ and blood of Christ can stand well until the last day. So, if we take it on the correct way, we prepare ourselves on the right way, we come out of crimes to our neighbors, our relatives, our families. Let us prepare ourselves for that day.
Amen.
And it's not only for that day. Let this be our life, our daily life. Carry on forgiving people. Every day. Forgive people. Every day. Leave people alone. Don't carry somebody because just hurted you yesterday. You are still in worship. And your heart is full of pain. Sometimes you ask yourself, until when you come out of the church that you may go and revenge. Stop revenging. Forgive people.
Amen.
Give people opportunity. Give people freedom. Pia wewe ni mdhuluma kama wale wamekudhulumu, pia wewe ni mdhuluma kwa njia nyingine. Ni vyema mpendwa, tufahamu Kristo ni mtakatifu wakati wote na anatembea na wanaojaribu iwezekanavyo kuengage na njia zake kulingana na neno lake.
Amen.
According to the word of God, what the word says, it's what we need to engage with.
Amen.
Engage yourself with the gospel of Christ Jesus. Forgive people. Leave people alone. Let people go. Don't bite people. Hallelujah.
Amen.
Nina hii tabia ambao Mungu amenisaidia nikajitrain. Mimi sidaingi mtu deni zaidi ya miaka 2. Na vile Mungu ameenda akiniinua, nilipokuwa mwinjilisti nilikuwa nadai mtu miaka 7. Ikipita miaka 7 naachana naye. Nilipokuwa nikakuwa pastor nikaanza kudai watu miaka 3. Ikipita na deni yangu miaka 3 naachana naye. Wakati wa leo nangojanga deni mwaka na ninakuombea. Sio kukupigia simu, nangojea mwaka na ninakuombea. Haleluya.
Amen.
Kipita mwaka I look for you na kuambia hiyo mambo acha ipite. Kama vile mwaka imeruka, hiyo acha iruke. Let us go on. Tushike shughuli nyingine. Haleluya.
Amen.
Because si kumaanisha kwamba pamoja na kuwa utajaribu kidai, si kwamba ukilipwa maisha yako imestarehe kutoka hapo. Haleluya.
Amen.
Utalipwa asubuhi, ikifika saa 7 ukome. Ni kweli ama si kweli? Is that true of our life?
Yes.
Si ndio mambo tunapitia?
Yeah.
In fact, vitu mingi zile zinatufanya tuharibu uhusiano wetu na Mungu sio vitu zinakuja kubadilisha maisha yetu. It's just a part of our life. Have standard of your worship. I repeat again, have standard of your worship.
Amen.
Tengeneza class. I don't know how to say it in Kiswahili. Eh? Tengeneza class katika huduma yako. Jiwekee misingi. Ati jambo hili naweza kutembea nalo mpaka hapa, lakini Na nikiweka sikuwa na manage. Niling'ang'ana sana. And I used to pray, Lord, help me to forgive people. Nikaendelea kuombea moyo wangu, Baba nisaidie kumsamehea. Today I forgive even after 2 minutes.
Amen.
Na ninawacha na hiyo imeisha na imeisha. Bwana Yesu apewe sifa. Na imeisha.
Amen.
So sometimes tukitembea na wewe katika maisha yangu utaniita mjinga. Sababu nitatendewa hapa, nisamehe, tukifika hapa turudiane na hiyo mambo ishe. So utaniona kama mimi mjinga. But it was not easier for me to train myself to forgive. And as a good Christian, you need to train yourself to forgive people. Because also you are a product of forgiveness.
Yes.
Kama ungesamehewa, haungelikuwepo. Today we have the hope. And we are waiting the Lord our Master because somebody's forgiven us. Is that true?
Yes.
So train yourself. Make a standard of your worship. Usemange, haya ndiyo naweza kufanya na haya ndiyo siwezi kufanya. Siwezi nikahukumu kwa kiwango hiki, lakini naweza kwa kiwango hiki. Naweza kusamehe kwa kiwango hiki. Na ikiwezekana tusamehe kabisa. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you, my friend, this is a true face of Christianity.
Amen.
Kusafisha moyo wako na kuweka mizigo chini. People, they will hurt you. Tell your neighbor, people, they will hurt you.
People will hurt you badly.
Tell your neighbor, people, they will borrow to you. Mwambie watakosa kukulipa.
Supposed to pay you.
Mwambie wengine watakutusi.
Others will throw Be ready for that.
Be ready for that. And you need to remain in Christ.
You need to remain in Christ.
Hello?
Hello.
Praise Jesus.
Amen.
That is the life of Christian. Hallelujah. Paulo akaangalia akaona kanisa la Korintho watu wanakufa ovyo ovyo. Wengine wamekuwa wamepooza na hata wakiombewa hawaponi. Wengine wamekuwa wagonjwa. Akachunguza nini akajua. Walikula mkate, mwili wa Yesu na damu ya Yesu, kabla ya kujiandaa, kabla ya kusameana, kabla ya kuweka mizigo chini, kabla ya kukiri Yesu kuwa ni Bwana, kabla ya kumwamini Kristo, wakakula mkate, wakaweka hukumu kwa maisha yao. If you made judgment for your life, who can take out that judgment? It is you. Nobody can pray for you and take that judgment out of you because you made it yourself. Is that true?
Yes.
Read for me 2 Corinthians chapter 13 verse 5. This one, NIV first. NIV first. 2 Corinthians chapter 13 verse 5. Wakorintho wa pili mstari wa 13, mlango wa 13 mstari wa 5.
NIV version, 2 Corinthians chapter 13 and verse 5.
Yes. Yes.
Examine yourself to see whether
Examine yourself to see whether
you are in the faith.
Hallelujah. I love that.
Test yourself.
Test yourself.
Do you not realize that Christ Jesus is in you unless, of course, you fail the test?
Oh. Hallelujah. Kiswahili please. Thank you, Jesus.
Tutasoma Wakorintho wa pili 13 mstari wa 5. Nasema, jijaribuni wenyewe
Hey. Jijaribuni wenyewe.
wenyewe kwamba
Ujijaribu wewe mwenyewe. Test yourself. Jijaribu wewe mwenyewe. This is a personal. You made a decision to follow Jesus alone. Is that true?
Yes.
Now it is the time to test yourself.
Yu ndani yenu,
kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu,
isipokuwa mmekataliwa.
Isipokuwa mkataliwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Fanya hivi. Jichunguze moyo wangu kama uko ndani ya Yesu ama uko nje. Haleluya. This is a personal area. Hapa sio pahali unangojea tuseme dada Mary anakuwa ameokoka kwa hivyo akule mkate. Dada Mary ndiye anajua kama ameokoka kwa kukula mkate. Kama Yesu ni Bwana ndani yako. Test yourself. Test yourself. You know well whether Jesus is your savior. Oh no. You know. We can see you. And we think that you are in Christ, but you yourself, you can't lie for yourself.
Yes.
You know yourself. You know your status. Jesus is in you. No matter the world may refuse to accept you, but acknowledge Christ, walk with Christ, dwell in the Christ. Let Christ be center of your life.
Amen.
Test yourself. Hallelujah.
Amen.
Test yourself. Test yourself. Jaribu mwenyewe uone kama uko ndani ya Yesu Kristo ama umeshamwacha kwa tamaa ya mazingira unayoishi, sababu tunaishi kwa mazingira yenye tamaa, na usipoomba na usipokuwa na stand na usipopata neema ya kutosha, unaweza kujiengage na tamaa ya dunia hii. Hallelujah. And I don't know whether you understand.
Amen.
Hakuna kitu kitamu kama kukimbilia dhambi. Sasa ile mtu anaenda kutenda dhambi, hata ukimpiga kofi akasirikagi, anakuwa na moyo umefunguka. Lakini sasa ile mtu anaenda kutubu dhambi, anakuwa amefanana na gambuti ya mtu wa koroga. Ni kama hata analazimishwa kutubu. Na ukitaka hata kukosana na Mkristo, waje aje akuambie kitu, mwambie wewe tubu, umetenda dhambi. Huo urafiki utafika mwisho. Watu wengi wapendi kuambiwa tu, wanapenda kuambiwa nyinyi wasafi kama pamba.
Yes.
But you need to carry your clothes. Hello?
Hello.
You need to carry your clothes. Teach yourself to repent, to come back to Christ, to forgive people, cleanse your mouth, speak good to others. Yes. Yule mtu amekukasirisha leo, sio yeye alikukasirisha 2015. Rudi kwa kalenda yako na notebook yako uangalie. If you remember well, you see it's a great multitude of people. They made you kukasirika. Si ndio? Why are you killing yourself because of somebody of today? And yesterday you were there. Na ulishinda. Where the strength went? Carry on your strength. And if you want to live well, run out to forgive people and leave people alone.
Amen.
You go, you live good life. You enjoy yourself. Because carrying burden ya mahasira za watu, utaumia mwenyewe. Don't open your ears to listen more things that they take you out of grace.
Amen.
Hallelujah. I don't know whether you know, mtu akija kwako na umeaminiana na madhabahu na umeaminiana na mchungaji, ukubalie mtu akuje kwako akuongeleshe kinyume cha madhabahu na kinyume cha mchungaji. Kutoka hapo grace ambayo huwa inakuserve kwa hiyo madhabahu inaanza kukatika. Najua wewe That? Yeah? Hello? Let me show you something, how God works. And I don't encourage that men, they will live in sin. I don't encourage that. But let me show you something. On the time Anna went in the altar in the Shiloh city, Eli alikuwa ameachwa na Mungu. Hello?
Hello.
I repeat again. On the time Anna alienda in the altar of Shiloh, Eli mtumishi wa Mungu alikuwa amekataliwa na Mungu. Hawakuwa wanaongea sana na Mungu. Maandiko inasema ilikuwa siku za hakuna sauti ya Mungu until Samuel was born, until Samuel hear the first voice. Those years there were no voice in the house of the Lord. But Hannah went before God. Hello?
Hello.
Hannah went before God with the honesty heart and praying before God, asking God to give child.
God.
Na Anna alikuwa na mudhiaka. Mudhiaka wake alikuwa anaitwa Penina. The Bible inaeleza vizuri. Is that true?
Yes.
Lakini Anna hakushughulika na mudhiaka. Even in their prayer. Unajua kuna watu hapa akienda kuomba, Mungu nataka unibariki ndiposa Jeria aje kuwa ananiamkia kila siku. Hiyo ombi tutaona nani atajibu. Unless shosho yako uende kaburini ya shosho yako aliyekufa ujibiwe na wale wamelala. Angalia ombi la Anna, apeleki petition ya kustaki Penina mbele za Bwana, lakini anaenda mbele za Bwana anamwambia, ikiwa utaniona mimi mjakazi wako na unipe mwana tena wa kijana, na kuambia Bwana nitampeana kwa madhabahu yako adumu. And remember those are days God is looking for somebody who can take over altar. So Anna was in revelation. Because of lacking child, made Anna to be so humble. Sometimes we lack it with reason. Ask your neighbor, what do you lack?
What do you lack?
Muulize umekosa nini? Umepungukiwa na nini? Ni nini hicho umekitafuta kwa muda mrefu?
Nini umetafuta kwa
You know, if you are looking for something and you didn't find it, sometimes you see your life is so humble. Si ndio?
Yes.
Sababu kuna kitu umepungukiwa. I'm looking for job 10 years. So people, they are greater than me. So always you are humble. Okay?
Mm.
Anna was there. Anna had a revelation. Spiritually, not physically. He didn't understand because God never tell anybody, I have finished with Eli.
Mm.
Those things God came to speak later after Samuel. Si ndio?
Yes.
Saa ile ni saa hii kuna kitu Mungu anataka God command.
Amen.
Hey!
Yes.
Even right now, if you can engage yourself well in the Lord, there is something God needed in the house.
Yes. Amen.
You are just being like yesterday because you never desire to have God in your life. If you desire to have God, you will know the plan of Jehovah, and God will work with you. God will bless you and begin to work with you.
Amen.
Hey, God is looking for something.
Amen.
Season comes, season go. Never without desire of God. All season, they are in front of the house of the Lord. God is looking for something. Even now I'm speaking here, God is looking for something which heart will come back to me and desire to live with me, that I may trust on this capacity.
Amen. Amen. Yes.
Hey! Engage yourself with Christ Jesus. Engage your salvation with the word of the Lord.
Of Jesus Christ is in the Bible. When we engage with the Lord, we check the pattern in the Bible. The way word of God is speaking is the way we are supposed to do. Is that true?
Yes.
Hello?
Hello.
Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Is there somebody who can say, I have something?
Yes.
Clap for Jesus. Be afraid. Test yourself. Test yourself. Check whether you have Christ. Check whether you are in the journey. Check whether Holy Spirit is in you before you take the body of Christ and the blood of Christ.
Amen.
First John chapter 1. First John chapter 1. NIV, read for me there verse 9. First John, barua ya Yohana ya kwanza. Ukipita Hebrews utaipata hapo mbele. Pita Petro, Peter James, Peter Jacob, Petro wa kwanza, wa pili, enda John. Hapo utaona barua ya kwanza, ya pili na ya tatu. Angalia ya kwanza. Yes.
NIV version, First John chapter 1 and verse 9. It says, if we confess our sin,
If we confess our sins, He is faithful and just.
He is faithful and just, and will forgive us our sin and purify us from all unrighteousness.
I love that. I love that. I love that. Kiswahili tafadhali.
Tutasoma waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 9.
Ndiyo.
Tukiziungama dhambi zetu,
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu
yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu
na ni wa haki kiwango cha kutuondolea dhambi zetu
na kutusafisha na udhalimu wetu.
na kutusafisha kutokana na kila udhalimu, uovu. This is how God, our Master is, Jesus Christ. It's a faithful Master.
Amen.
If we recognize that we are sinners and we come before Lord and we confess our sins, our sins of doing, our sins of thinking, huh? Condemnations, una condemn watu with thought, Judging. You are just seated there when you are judging. Hello?
Hello.
Sometimes you know, kanisa injili inakuwa nzito sana ikifika ni mambo kuhusu dhambi. I don't know why. But naamini inakuwa nzito sababu sisi wote tunapenda dhambi, eh? Au namna gani? Unajua leo haleluya na amen ya siku available.
Amen.
Karibu mfanye niambie chairman atengeneze mlango hapa, sababu ile macho naona ikiwa nitaendelea kuhubiri hivi itabidi chairman atengeneze mlango hapa. Ninajua hii kanisa tuliambiwa sisi wote ni wana kondoo, tupitie mlango mmoja, mlango wa kondoo. Sasa ni kama nitafanya partition kidogo kwa chairman, anitengenezee mlango hapa na iandike private door. Hallelujah. At least you need to smile to encourage me,
Amen. Yes.
to let you know the true pattern of life in Christ.
Yes. Amen.
Is there somebody has smile?
Yes.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Kuna mtu anasema hapo.
Wanasikia wamekaliwa. Haleluya. Yeye ni mwema, ni mwaminifu, anasamehe. Come before the Lord. Confess your sins. Confess the sin of your heart, the sin of conscience, the sin of your mind. Na hiyo kama sisi wanaume ilifika Yesu akaitisha pia akasema, Musa aliwaambia bibi akikusumbua umpe talaka, ndiyo. Sasa mimi nawaambia hivi, atakayempa mkewe talaka anasini, anatenda dhambi, na kumuoa mwingine anatenda dhambi. Akarudi akasema, waacha hivyo, mwanaume akimtazama mwanamke na mtamani, amesini na yeye. Nikifika hapo ndio naambia wazee tuokoke sana kuliko wamama, sababu kila siku especially Nairobi hii, oh my God, majaribu ya macho yamejaa. Haya, na hii mambo usipoiongeongea itakuja kwako. Kama uko hapa wewe ni baba wa wasichana, ng'oa macho, kondoa macho wakiwa wadogo, sababu ukikubalia tu vitu vingine wakishakuwa wakubwa usifikiri utarekebisha. Takwambia ni nini hata mama, Kwani nini mnatuonea hapa? Si ndio? Na wadada na nyinyi mkubali tuwakondolee macho, mchange. Sababu ukweli ni kwamba hukumu ya mwanaume imewekwa hatarini sana. Kuona, imagine. Kuona. Na unajua shida ya hii macho, ukiona tu mara moja kibahati mbaya, hata uangalie hivi, unasikia ona tena, ona tena, ona tena. Si kama kuna mtu ashaipigana hiyo vita. Nani ashaipiga hiyo vita? Unasikia ni vita ngumu. Na hata ukijifanya ukimbie, hata ukiwa kilomita 1 utafanya hivyo. Na hii jaribio liliweza bibi ya Rutu. You know? Jaribio ya macho iliweza bibi ya Rutu. Na sisi inatuweza. For sure. Especially wakati tunakuja hapa kwa ibada. Akijaribu tu kutusaidia, tuvalie vizuri jameni. Tuna shida ya macho. Tuliumbwa hivyo. Na kwa hiyo ule bukira. And I have shown you example. Come here, my dear. This is my wife. The mom of this altar. You can see. Wasee muko? Kunaendaje? Naongea na wasee. Wasee kunaendaje? Sitaita mtu hapa, lakini kuna mtu akisimama ni vile hawezi sema sababu anataka kuonekana wameokoka. Lakini kuongea waongeangi. Just sit, baby, be blessed. Tuokoeni. Kuna wakati mnatuweka kwa dhambi throughout. Sometimes ukitravel na yeye utaona nimefunga vioo saa yote. Nimeachia bibi yangu ndio huwa anaangalia. Niliacha. Sababu siku mzima hata utanipata kwa gari naenda nikiona. Mwanaume aliwekewa standard ya hali ya juu sana. Ndio utakasike ukiwa mwanaume. Lazima macho yako yaokolewe. So wanaume tuombe Mungu sana macho yetu yaokolewe. Let me tell you, hii jicho haina adabu. Haina adabu kabisa. Unajua unaweza kuwa wewe ni kijana mwanayuthi kama hao vijana wangu hawa. Sawa sawa?
Yes.
Na ile kitu umepitana nao, hata kama umeondoa jicho, alikuwa tu ni shosho. Wewe utafika mbinguni upate umehesabiwa. Na huyu ulipita naye. Na ukimuuliza, na wewe ushaharibu mtoto wa Mungu? Wallahi pastor, mimi sitawahi. Hukumu ya wanaume ni macho. Tutapangwa laini hapa. Twingine hata huwezi fikiria. Unaambiwa hapo ulipitia na hapo ulipitia. Na ni hao watu wanatuweka kwa hiyo hatari. Hello?
Hello.
Ni nani huyo anaweka watu kwa hatari?
Amen. Kaitogoide. Kwani tumebackslide?
Hapana.
Eh? Hebu uliza jirani, na wewe unawaweka kwa hatari.
Na wewe unaweka kwa hatari.
By the way, unajua ninashukuru sana sababu hapa kanisani mnavaa vizuri. Lakini siku hizi nakosa hata kuwasimamia barabarani wasalimie, sababu nikikutana na nyinyi nakuwa na shida ya kufahamu kama ni wewe ama si wewe. Na sababu mimi si mwepesi wa kuona, na ninashukuru Mungu kwa hiyo neema. Ndio nikuelewe ni wewe, lazima nikuangalie mara kadhaa. So hiyo inaniokoa barabarani. So mimi nakaa nikijua dada Oteshi ni mtumishi msafi, hata kwa mavazi, dada so and so, dada Sofia, dada. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani, pastor atamani kukutana na wewe ukiwa hivyo.
Pastor atamani kukutana na wewe ukiwa na Hivyo hivyo unakuwa.
Hivyo hivyo. Mwambie hivyo unakuanga. Si unajua? Hebu muulize kama anajua.
Najua.
Na umwambie unaroga wengi kwa siku moja, utawapeleka jehanamu.
Kwa siku moja utawapeleka jehanamu.
Kwa hiyo unajua dunia hii kuna contract ambazo hatukuandika, hatuku request. Wamama, they are taking men to Jehanamu. Also men, they are taking women to Jehanamu. Kwanza unajua siku hizi kumetokea style nyingine ya wanaume. Unaenda unachapa gym, alafu unatafuta ka t-shirt kale kana mikono refu, kamenyonga, alafu unachora matatu hapo. Na nilisikia dada mmoja hapa akiniambia watakai kuona hivyo. Aliniambia wakiona hivyo wanajipatanga. Ni kama ngui ikiona itaara haraka. Eh? Eh? Natoka nijue hivyo nikaanza kukaa macho sana na wale wanaume wamechapa gym na wako hapa kanisani. Nikakuwa nikiwaangalia sana wasikuwe wamekuja kwa biashara nyingine. Halo!
Hello.
Nokwe haula mukira. Eh? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuko kwa mlima wa Bwana. Na mlima huu tumepanda ni mlima wa kujiengage na maisha mema ndani ya Kristo. Maisha ya utakatifu. Na maisha ya utakatifu haiwezi kamilika kama tabia zetu hazijabadilika. Kubaliana na mimi mpendwa, kwamba kuna lifestyle tunaishi ambazo hazimpendezi Mungu. Ni kweli ama sio kweli?
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Najua hata nimekuja kujua kuna wamama wakiosha nguo wanaosha nguo wakiwa uchi hapo kwa balcony. Na ukimuuliza anakuambia ni mimi nilikuwa nikiosha nguo. Nikiosha nguo na kuanga hivyo. Na Yesu akikuja saa hiyo unaosha nguo. Ama hiyo orofa unaishi ianguke saa hiyo ukufe. Na wengine wamekomboa nyumba hapo kwa barabara penye wanaume wanapita. Utaona wanaume wakiangushwa na mawe sababu makondo yote iko huko juu. Na si kupenda kwetu, ni maumbile. Ni kuumbwa. Tuliumbwa na hiyo tatizo. That is our weakness. So, dear friend, save us. To save, tuokoe. Okoa hao wanaume unawaona hapo nje. Nani alikuambia usipoenda uchi huwezi olewa? You know how many ladies wameenda uchi na wakaseeka wakachapa wakiwa hivyo hivyo? Grace of marriage is grace. Marriage is about grace.
Yes.
Come, we pray for the grace. Don't show off your body naked that you think that this is how you can get married. Even if you got married, you get married by prostitute who want to see Jack. Hallelujah!
Amen.
Hey! Sina shida na mtu wewe. Mimi nimeletwa hapa na Mungu nikuambie. Na usiende kunikalia kikao, usikie hiyo pastor alikuwa akiongea ni mimi. Mimi hata sijawazunguka. Si unaona hata sijakuja round leo. Vile huwa nakuja round sababu kuna kamera hapa. Si unajua napenda kuzunguka huko. Kwa hivyo leo sijawaona. Kwa hivyo I'm not after somebody. Hallelujah.
Amen.
But I'm just delivered the Gospel of the Lord. Eh? Na wanaume wanaenda tu kila mahali anaenda na kupenda na kupenda. Hao watu wapendi kuambiwa hivyo. Utawaroga. Kwani utapenda wangapi? Si una ule ulipenda? Eh? Haleluya.
Amen.
Ukiuliza dada mzuri kama Sharon amependwa na wangapi, wale wamemwambia watakwambia sina hesabu pastor. I love you, I love you. Hii love ni kama imekuwa sasa, si ni bus ticket za Githurai ama nini? Yaani ukiwa kwa stage I love you. Ukishuka I love you. Ukienda kununua nyanya I love you. Ukiingia kwa geti kwa plot caretaker ndio una tumbo yake ya ukiateka I love you. Anaitwa sugar mother ama sugar daddies.
Daddies.
Wana tabia mbaya. Mtoto wa shule I love you. Msichana wa nyumba I love you. Na kwanza kuna wanaume wengine hawezi kaa na msichana wa nyumba. Hawezi kaa. Eh? Na msichana wa nyumba akikuwa mkali, anatafuta mahali anaanika tungotoka tadani anaenda kuangalia. Hiyo ni ibilisi, shetani kimunya. Tuokokeni. Tuokokeni. Halo?
Hello.
Nasikia vile mnanyamaza. Tuendelee ama tufikishe hapo kwa leo?
Tuendelee.
Are you sure?
Yes.
Tume lose hope ya hawa mama kuolewa. Sababu hawajuangi mwenye kuoa anasemanga nini, because all men they say I love you. So wamechanganyikiwa. Ndio hata sababu anaenda uchi. Sababu sasa kuambiwa wameambiwa na kila mtu, so wajaribu naye uchi kama itawapea kitu. Nitawaambia nyinyi mliookoka, wacheni kutembea uchi.
Amen.
Wacha kutembea uchi.
Oh, yes.
Christ in you is special.
Amen.
Christ is there to make you special. And you are a special, chosen in purpose.
Amen.
Stay well. Wear well. Buy a good clothes that is not entertaining men in the roads. Na mama mwingine muuliza, kaulizwa na mke wangu, ai, na hii nguo yako ni kubwa. Akamwambia, we mimi siwezi vaa kama hii yako. Nikivaa kama hii yako Bwana atanifukuza. Kamwambia, na mmeokoka bado? Eh. Kamwambia bwana yako ako na mapepo. Umulete siku moja mfanyie deliverance. Haleluya.
Amen.
Ati ni bwana yake anapenda kuona uchi. Kwani bedroom mnakuwa mkifanya nini? Ndio upendage kumuonea uchi barabarani? Saitani ashinde. Mandaimono itome.
Jina la Yesu.
Iaragane.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Uchi wako ni wa mume wako bedroom. Na wewe mapenzi yako ni ya mkeo. Sio ya kila mtu nakutana barabarani I love you. Unajua in Africans love is indeed. Kwa wasungu love is general. Eh? Sawa sawa.
Yes.
I like their lifestyle ya language, lakini sio ya matendo. Wana matendo baya kuliko Afrika. Napenda vile anasema excuse me. Eh? Sorry. Another one.
Thank you.
Eh? Kindly. Eh? Ingine?
Thank you.
Thank you. Ingine? Please. Please excuse me. Enda Githurai, utapigwa upinduke kule unatoka. Nani atakuambia excuse? Jamaa anakuja na gunia kwanza sasa hivi unajua kuna maembe. Eh? Utagongwa na gunia maembe mwisho wake. Ubaki huko. Siku ingine wakati ule our mama alikuwa amejifungua kagresi. Nikaenda hapo kuwanunulia waru. Nikaingia hiyo soko ya Githurai. Jamaa akakuja na mimi niko hapa. Hapa. Sasa Ndani. So nilikuwa nikienda kwake, unamkumbuka? Nikienda kwake na kalia hiyo kibanda yake. Namwambia leo nataka kitunguu, nataka mboga kiasi, nataka waru, nataka karati, nakaa hapo kwake, nampea pesa. Yeye alikuwa anauza nini? Alikuwa akiuza kitu kimoja. Nilikuwa naenda na hesabu za kwake, namlipa alafu nampea ngiri. Namwambia ndio uniletee fulani, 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 fulani. Hakujua kwa nini nilikuwa naepa kwenda huko soko. Ni ile gunia. So hiyo gunia iliniweka kwa madhara, let me tell you. Nilitubu siku mzima. Sawa, si nilikuwa nimesimama hivi. Nilikuwa nachagua kitu. Sawa sawa. Huyu mama amekaa hapo chini. Sawa sawa. Si nimegongwa? Jijasie. So kutoka hapo nikasema sio mimi tena kuingia kwa soko. Bwana Yesu apewe sifa. Pigia Yesu makofi mazuri. Sijathubutu kuingia soko tena. Kutoka siku hiyo nikijua sasa hapa sina option na nimeambiwa na mama utununulie kitu fulani. Napigia Mama Steve. Mama Steve, uko wapi? Niko hapa. Hebu kuja hapa kwa barabara utapata mahali gari iko. Hebu ulete hii na hii. Haleluya. Lakini leo amejua kwa nini. Yaani huyu jamaa hata kuniambia sorry. Imagine. Yaani hata hakuona kuna kitu amefanya jameni. Huyu naye alikuwa anauza hata hakuona kuna kitu ni kama tu alikuwa anataka. Niangusha hapo. Na mambo mengine unaangalia unashindwa. Hii ni life gani jameni? Ndio hata hizi soko zetu haziendelei vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wachani tuishi maisha ya Ukristo.
Amen.
Tuishi maisha inasifu wale wengine. Haleluya.
Amen.
Usije ukafika mbinguni uulizwe ulispoil wangapi? Useme nani? Mimi nienda ulize Pastor Peter. Nilikuwa na time, nilikuwa intercessor, nilikuwa na vika maombi na ibada mapema. Ni kweli, lakini huko nje uliua wangapi? How do you wear in your plot?
Oh,
How do you wear? Na for sure wadada, na siwaone, kuna watu wengine, wadada wengine hawana shape ya trouser. For sure. Mpaka unaangalia hivi unamhurumia unasema, "Wai, Mwathani, uka." Is that true?
yes.
Let us agree. Hata unakutana na ndugu mwingine na kapesi na huku bado sinajihesabu. Funika hizo babu bwana. Si ungoje kwanza ubarikiwe kule kule. Anazunguka hapa kwa ploti akionyesha watu babu babu, babu babu. Ziko open. Na unajua kuna wanaume wengine wako na midharimu mbaya sana. Midharimu njogi. Unavaa kinyasa. Uliza kwanza watu wale wanakujua miguu yako inakuanga aje. Kabla hujatoka kwa ploti na kinyasa. Ni kweli. Kuna mtu mwingine akivaa kinyasa anakaa katumbo. Vaa bedroom kinyasa yako. Na ukitaka kutoka nayo hivi kwanza ulisa ulisa. Na kwa inafanana aje na kinyasa. Sababu mingine utaona mtu miguu mpaka utamani kuangalia tena. Tunakaa tumetenge. Wanaume tumeliwa na trouser, wacha nikwambie. Tumeliwa na trouser. Tulieni na trouser. Hallelujah. We are spoiling. Children of the kingdom. We are spoiling. We are killing. Is that true?
Yes.
Let us agree together that we need to change our lifestyle outside there. As the way we stay, we wear in the church, let us wear more good outside, that you may good later to those that did receive Jesus. Is that true?
Yes.
Kuwa barua. Kuwa barua. Ambia jirani kuwa barua nzuri kwa majirani. Najua kuna dada mwingine ako hapa alialika kadada kengine kao kakaanza kuishi kwake. Alipata dagu inatosha na hivi ya landlord. Sasa anajaribu kusikiza landlord kwamba yeye anakuwa ameokoka. Naambiwa unakuwa umeokoka na uweke shetani hapa kwa nyumba. Wanaume plot mzima wanateta.
Problem. Kwani siku hiyo nilikaangalia, siku hiyo nilikavesi kalikuwa kamejipodoa kanakaa kama kajini. Nikashindwa kama ibada itaendelea. Itakuwa namna gani ibada? Na sikujua nini ilikuwa shida, kangejipodoa hivyo kalikuwa kanautisha nafasi ya ushuhuda. Kwa hivyo kalikuwa tension kanataka kuonekana. Yule dada akaandikiwa barua akaambiwa, eti mambi ikifika hii ploti muitane Murura. Usionekane hapa tena. Ilibidi ame. Hello?
Hello.
Let us preach gospel in all ways. Mavazi yetu ihubiri gospel. Ni wangapi wanasema hii church sitarudi kama hiyo ndio injili? Inua mkono tukuombee, ndio ukienda uende kama tumekuombea. Jesus is coming back. Simama mahali ulipo. Yesu yuaja.